Kwa mara mbili mji wa Eldoret uliwashangaza wengi kwa nguvu na juhudi ambazo zilidhihirishwa kwa wenyeji katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini kumbuka, Eldoret ni nyumbani kwake Rais William Ruto na ni eneo ambalo lilimpa kura kwa wingi katika uchaguzi uliopita. Je, imekuwaje kwamba Rais William Ruto na bunge lake wanaandamwa nyumbani? Lois Wangui anapigia suala hilo darubini kwa kina.
Maandamano ya mji wa Eldoret ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 bila shaka yaliyowashangaza wengi nchini, kwani hapa ni kaunti nyumbani ya Rais William Ruto na ana umaarufu mkubwa wa kisiasa. Lakini mwamko huu mpya umeonekana kusababishwa na kuvunjwa kwa ahadi ambazo rais aliwapa wenyeji alipokuwa akiomba kura kama rais. Wenyeji wanasema mswada wa fedha wa mwaka 2024 na ambao rais ameutupilia mbali ulikuwa unagandamiza wenyeji kiuchumi.
Wacha tukwambie, tulikuweka na tunakutoa. If we bring you in, we will bring you out.
Na huku ikizingatiwa kwamba mji wa Eldoret unamiliki afisi kubwa zaidi ya uongozi nchini, afisi ya urais, kujitokeza kwa wenyeji kwa wingi katika maandamano kunadhihirisha kwamba eneo hili halijabaki nyuma katika kumulika utendakazi wa serikali kuu.
Kwanza waanze kukata mishahara ya ma MPs, everybody mwenye ako juu huko, ma CEOs, manini nini. President aache hiyo story za pesa mingi kukata huko juu. Wakuwe na pesa yenye iko fair. We live with whatever that we have. How can he tell us that we live within our means, we tighten our belt? Na yeye mwenyewe anaendelea kuongeza na kutumia pesa vibaya.
Aidha, kauli wazi hapa ni kuwa jingine ambalo limechangia mwamko huu wa kisiasa Eldoret ni wenyeji kughadhabishwa na viongozi wa UDA ambao sasa wamegeuka mabwenyenye ghafla na wanaonekana kushiriki michango kinyume na mapato yao, kando na kujipamba na manguo, viatu, saa za mkononi pamoja na mikoba ya bei ya mamilioni ya pesa, huku wakidai kwamba walirithi serikali bila hela.
Na wale viongozi ambaye ni wajumbe wa Kenya wanalia, lakini mnaonekana mkipita machopa, mnatembeza mapesa na wananchi wanateseka. Sisi kama wananchi, kama vijana wa Kenya mzima tunahangaika, lakini hatuwezi taka kuambiwa kwamba Kenya haina pesa, lakini at the same time tunaona watu wanamwaga mapesa kwa maharambee ambayo haisaidii.
We know the people who are surrounding the president are the people who are very wrong. We are seeing them, at the rate at which they are amassing property, it is in an alarming rate.
Kulingana na wadadisi wa kisiasa, maandamano ya Eldoret pia yamechangiwa na ukosefu wa mawasiliano bora baina ya serikali ya UDA na wenyeji hapa, kinyume na matarajio yao.
After communication, watu kila mtu anasoma script yake. Ningependa pia kuwaomba viongozi wetu, hasa wale tumewachagua members of the parliament, members hao watu ambao wanapitisha haya maneno waweze kutoa tafsiri bora ili iweze kueleweka, kwa sababu isipoeleweka tunaweza kukana kitu kumbe ni nzuri, kwa sababu na tunaweza hata kukubali kitu ambayo kumbe ni mbaya.
Usiku wa leo wakazi hapa wanaamini Zakayo waliyempandisha juu ya mkuyu Jumanne ameshuka kwa kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Je, mji wa Eldoret na kaunti ya nyumbani ya Rais Uasin Gishu utampokea rais na bunge lake upya? Lois Wangui, NTV katika kaunti ya Uasin Gishu.